Binadamu mwenye roho mbaya zaidi duniani, Giulia Tofana, mkombozi wa ndoa zilizoshindikana, aliua wanaume 600 katika maisha yake. Muandaji ni Mpoki Buye Kamina Mwanagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kwanza anaitwa Giulia Tofana. Huko nchini Italia ndiko alikuwa amezaliwa na akakua. Kulingana na wanahistoria, Giulia Tofana ni mmoja ya wauaji wenye mafanikio makubwa sana hapa duniani. Alichukia wanaume wanaotesa wake zao na hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kuwatanguliza kwa Mungu Baba Mwenyezi kwa njia ya kifo. Giulia Tofana aliwapenda wanaume lakini alichukia tabia zao. Alidai ya kwamba wanaume ni waongo, washenzi, hawaridhiki, lakini pia aliwaona wanaume kama mashetani. Alizaliwa mwaka 1620, miaka mingi sana iliyopita. Alikuwa anamiliki kiwanda chake kidogo maalumu kwa ajili ya kutengeneza sumu. Wakati mwingine watu walimuona kama mkombozi wa wanyonge na watu wenye mapenzi mema. Alikuwa anafanya biashara haramu kwa ajili ya kuuza sumu ndani ya Italia. Giulia Tofana angekuwepo leo, ndoa nyingi zingekufa na wanaume wengi wangekufa hakika. Alikuwa anafanya black market chini kwa chini. Alihama kutoka Sicily mpaka Naples na kutoka Naples mpaka Roma, na wengi walimfahamu kama muuza poda na vipodozi kwa ajili ya watoto wa kike wajirembe watoke chicha. Huyu anahesabika kuwa ndiyo mwanamke aliyevunja ndoa za watu nyingi hapo nchini Italia. Giulia Tofana alikuwa kiboko ya wanaume wanaowatesa wake zao. Alikuwa mtengenezaji sumu maarufu kwa ajili ya kuwaua wanaume wanaowatesa na kuwanyanyasa wake zao. Huyu mwanamama aliua watu 600 katika uhai wake. Giulia Tofana alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anatengeneza sumu maalum kwa ajili ya kuulia watu, na wateja wake wengi walikuwa ni watu ambao wapo kwenye ndoa zilizoshindikana hapo kitaa bwana. Iko hivi, Giulia Tofana alikuwa kiboko katika kundi la mamba wa Afrika. Achana na wale mamba wa kule kusini mwa Marekani wanaoliwa na jagwa. Giulia Tofana aliwasaidia wasichana waliopoteza matumaini kwenye ndoa zao, na hakuwa na msaada mwingine zaidi ya kuwashauri wawaue waume zao, na yeye ndiye aliyekuwa mtengenezaji mkubwa wa sumu. Giulia Tofana hakika alifanya mambo makubwa na kushangaza katika kizazi chake. Kwanza alikuwa na sumu za aina tatu. Dozi ya kwanza ulikuwa unakunywa inafanya kazi ya kufanya mwili wako uchoke, ujisikie huna nguvu na legelege sana. Dozi ya pili ilikuwa inakufanya ujisikie tumbo kuuma na kupata maumivu makali kama unaharisha hivi, na dozi ya mwisho inakupeleka ahera madukani. Wanaume wengi walikufa kwa kupewa sumu na wake zao. Ilionekana kwamba walikufa kwa magonjwa kawaida na wala sio sumu. Na hii ilipelekea muuaji Giulia Tofana kutokujulikana mapema ndani ya Italia. Iko hivi, yaani ndoa zilizokuwa zipo kwenye migogoro na hakuna suluhisho, basi Giulia Tofana alikuwa anawaambia wateja wake ya kwamba dawa ya kumtenganisha mtu na mke wake ilikuwa hakuna kingine zaidi ya kifo. Alikuwa na sumu za kutosha kwenye vikontena vidogo vidogo ndani kwake. Wanawake wengi karne ya 17 ambao walilazimishwa kuolewa na watu ambao hawakuwapenda na kulikuwa hakuna namna nyingine ya kutengana nao, basi walienda kwa Giulia Tofana na kupewa sumu na kwenda kuwaua waume zao. Giulia Tofana alikuwa ni professional poisoner, professional killer, na wakati mwingine alifahamika kama series killer. Aliua watu wengi sana. Wanaume wote ambao walikuwa wanawapiga wake zao, basi wake zao walienda kununua sumu kwa mwanamama Giulia Tofana, na unaambiwa matone mawili tu yalikuwa yanatosha kumpeleka mtu kibra. Wakati mwingine maisha hayana maana, lakini pia hata kifo hakina.
Ila uhai na kifo ni sehemu ya maisha. Miaka ya nyuma mwanamke alikuwa anachukuliwa kama chombo cha starehe hapa duniani. Miaka ya 1600 AD wanawake walikuwa hawapewi heshima hii wanayopewa leo wakina Paula mtoto wa Kajala. Katika miaka hiyo wanawake walikuwa wanaburuzwa kama dume la mbuzi mtaani. Wanawake walikuwa wanachezea kipigo kitakatifu na wengi hawakufurahia ndoa zao, maana waliwaogopa waume zao badala ya kuwapenda. Kitendo hicho ndicho kilipelekea ndoa nyingi kupoteza ladha ya mapenzi, na hawakuwa na chaguo lingine zaidi ya kuwaua waume zao kwa kuwapa sumu kwenye chakula au kwenye sabuni walizotumia kwa ajili ya kuogea, ama sumu hizo waliwekewa kwenye mvinyo, na msambazaji mkubwa alikuwa ni Giulia Tofana, the one and only and series killer. Alitambuliwa kama mkombozi wa wanawake waliokuwa wanateseka na ndoa za kipuuzi. Iko hivi, Giulia Tofana alikuja kuwa maarufu sana barani Ulaya na utamaduni wake wa kuwaua wanaume kwa kutumia sumu iliyofahamika kama Akiwa Tofana ilisambaa barani Ulaya na mpaka Ufaransa. Maana kinga kubwa ya wanawake ambao walikuwa kwenye migogoro na waume zao, basi walitumia sumu za kuwamaliza waume zao, na sumu hiyo ilikuwa inafahamika kama Akiwa Tofana. King Louis aliwahi kutaka kuuawa kwa kuwekewa sumu na tukio hilo lilifahamika kama The Rise of the Voisin. Kwa sasa kuna mahakama na wazee wanaweza kutatua na kurudisha amani kwenye ndoa ambazo hazina amani. Lakini zamani huko Ulaya, njia pekee ya kumtenganisha mtu aliye katika mahusiano yenye shida ilikuwa ni mmoja afe ili mmoja abaki salama. Tofauti sana na leo, watu wanasema wanaachana kimjini mjini. Kulingana na historia ni kwamba Giulia Tofana alikuwa ni mtoto wa mwanamke mmoja aliyefahamika kama Tofania. Mama yake Giulia Tofana pia alikufa kwa kunyongwa baada ya kumuua mume wake kwa kumpa sumu. Tofania alinyongwa baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mume wake Francis. Kitendo hicho kilimfanya Tofania kunyongwa na yeye mwaka 1633. Sasa kumbe mtoto wa nyoka hawezi kuwa bata. Tofania alipokufa akamwachia ujuzi mtoto wake wa kike Giulia Tofana. Ndipo na yeye akaanza kutengeneza dawa za kuua wanaume za watu, huku akiwashauri watoto wa kike ambao walikuwa wanateseka kwenye ndoa zao kuua waume zao ambao walionekana kuwanyanyasa. Katika nyakati hizo Giulia Tofana alikuwa maarufu na alikuwa rafiki mkubwa wa wanawake ambao ndoa zao zimeshindikana. Na kwa taarifa, mwanamke huyo mtengeneza sumu alipendwa sana na wanawake wa chini, na hata baada ya serikali ya Papa kumtambua Giulia Tofana, walipotaka kumchukulia hatua, baadhi ya wananchi walikuwa wanamkingia kifua. Kifo chake baada ya kukamatwa na mamlaka husika, alikuwa anagoma kwamba hajawahi kuhusika na utengenezaji wa sumu. Baada ya hapo ilibidi kupatiwa mateso makali sana, na ndipo alikubali ya kwamba toka mwaka 1633 mpaka mwaka 1651 alikuwa ameua wanaume 600 na zaidi. Baada ya kukubali hayo, mwaka 1659 alinyongwa pamoja na mtoto wake wa kike aliyefahamika kama Girolama Spera, ambao wakati mwingine alifahamika kama Astrologa della Lungara. Lakini pia na wahusika wengine watatu walinyongwa sambamba nao, na wengine walihukumiwa kifungo hapo hapo Roma. Japo mwaka 1719 aliibuka mtu mwingine aliyefahamika kama Spera, naye alikuwa maarufu wa kutengeneza sumu kwa kazi maalum ya kuua wanaume waliokuwa wanawatesa wake zao. Itaendelea.